ACT Wazalendo. Uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, hujuma hazivumiliki. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, tuko kwenye mchakato wa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unategemea kufanyika tarehe 24 Novemba mwaka huu. Chama cha ACT Wazalendo kimefadhaishwa sana na hujuma kubwa iliyofanywa kwenye zoezi la uteuzi wa wagombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa nchi nzima. Zoezi zima la uchukuaji fomu za kugombea, urejeshaji wake na uteuzi wa wagombea liligubikwa na hujuma kubwa ambayo inaonekana iliratibiwa na wasimamizi wa uchaguzi, vyombo vya dola na Chama cha Mapinduzi ili kuwaengua wagombea wa upinzani na kuwapitisha bila kupingwa wagombea wa CCM. Hakika tumeona matokeo ya vikao vya Ikulu kwa wakuu wa usalama wa wilaya DSOs na watendaji wa kata. Tumefadhaishwa sana na matukio haya ya kuvunja kabisa misingi ya demokrasia. Katika kuthibitisha kuwa hujuma hizi zilipangwa na wala hazikutokea bahati mbaya, hakuna hata msimamizi mmoja wa uchaguzi ambaye amechukuliwa hatua za kinidhamu na TAMISEMI ambao ndio wenye dhamana ya jumla ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kauli za waziri zimekuwa za kisanii bila kuchukua hatua zozote. Inasikitisha sana. Baadhi ya hujuma zilizofanywa katika zoezi hili ni pamoja na: moja, kuenguliwa kwa wagombea wa ACT Wazalendo waliokidhi sifa sehemu mbalimbali za nchi, takriban wagombea 140,000 nchi nzima. Kuenguliwa kwa wagombea hawa na wagombea wengine kwa upinzani kulilenga kuhakikisha kwamba wagombea wa CCM wanapita bila kupingwa. Kwa mfano, wagombea wetu mkoa mzima wa Lindi wameenguliwa, wilaya nzima ya Tunduru, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Dar es Salaam, katika majimbo yote. Kuenguliwa kwa wagombea hawa na wagombea wengine wa upinzani kulilenga kuhakikisha kwamba CCM inapita bila kupingwa. Kitu kinachoshangaza ni kuwa CCM anasema kuwa inakubalika kwa wananchi na vyama vya upinzani vimezuiliwa kufanya siasa kwa miaka 4. Kwa hiyo CCM kwa mtazamo wetu inaogopa wapinzani, na tunajiuliza ni kwa nini hawataki tuende kwa wananchi ili wananchi wakathibitishe kupenda kwao. Pili, wasimamizi wa uchaguzi kushindwa kubandika fomu za wagombea nchi nzima. Hili lilifanywa kwa makusudi kuzuia mapingamizi dhidi ya CCM. Kwa taarifa tulizonazo, wagombea wa CCM walipitishwa na ngazi ya tawi licha ya kanuni kuhitaji wagombea kudhaminiwa na ngazi ya chini ya chama husika. Ngazi ya chini ya chama cha CCM ni ngazi ya shina. Hii ina maana kwamba wagombea wote wa CCM nchi nzima wamepoteza sifa ya kuwa wagombea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Wasimamizi wa uchaguzi walijua hili, ndio maana hawakuthubutu kubandika fomu. Wagombea wetu kuenguliwa pia bila kuelezwa sababu za kutokuteuliwa. Jumla ya wagombea wetu zaidi ya 2000 mpaka sasa, takwimu zetu tulizozipata, wameenguliwa bila kuelezwa sababu ya kutokuteuliwa. Kuna maeneo nchini wagombea wetu wameondolewa kwa sababu eti chama chetu hakipo katika daftari la msajili wa vyama. Katika wilaya ya Kasulu, jimbo la Kasulu vijijini, wagombea wote wa ACT Wazalendo wameenguliwa kwa sababu eti mihuri ya chama hakuna, ilihali ni mihuri hiyo ndiyo tumetumia nchi nzima. Wagombea wetu wameenguliwa kwa sababu za kubuni, za uongo na zisizo na mashiko. Baadhi ya sababu hizo zilizotolewa ni kama hawana shughuli halali, wakati wameainisha shughuli zao kwenye fomu, na wengi wao ni watu ambao kazi zao zinafahamika vyema kwenye jamii. Mfano, mtaa wa Masaki, mgombea wetu ni mfanyabiashara mwenye kulipa kodi zaidi ya milioni 30 kwa mwaka na ameambiwa hana shughuli halali. Sababu kama hizi ni nyingi mno. Sehemu nyingine wamesema kwamba si wakazi kwenye mitaa, wakati wana makazi ya kudumu ya muda mrefu kwenye mitaa na vijiji husika. Sababu zingine zilizotolewa ni kwamba hawakujaza fomu za maadili, wakati fomu hizo zilijazwa na nakala zipo kwa wagombea, ukiacha sehemu chache ambazo wasimamizi wa uchaguzi kwa hila hawakuwapa kabisa wagombea wetu fomu hizo. Hatua zilizochukuliwa na chama cha ACT Wazalendo mpaka sasa, kwanza, tumetoa maelekezo kwa wagombea wetu nchi nzima kukata rufaa dhidi ya kuenguliwa kwao, na tunaendelea kuwasisitiza wagombea wetu kufuatilia rufaa zao kwenye mamlaka husika. Pia chama kimeamua kwa mara nyingine tena kumwandikia barua waziri wa TAMISEMI kurudia malalamiko yetu ya kutaka kasoro hizi zirekebishwe Na wagombea wote wa ACT Wazalendo warudishwe. Msimamo wa chama. Mpaka sasa ACT tunatoa msimamo ufuatao. Moja, tunapinga vikali hujuma zilizofanywa kwenye zoezi la uteuzi wa wagombea. Hujuma hii ya kuwaengua wagombea wa upinzani kwa sababu za kitoto imeharibu kabisa uchaguzi huu na hivyo kufanya kuwa hauna maana. Tunataka mchakato wa uchaguzi uanze upya, ama tunaitaka TAMISEMI kusimamia kurejeshwa kwa wagombea wetu nchi nzima ambao wameenguliwa bila sababu za msingi. TAMISEMI itambue kuwa kilichofanyika kinahatarisha amani ya taifa. Serikali, TAMISEMI na Chama cha Mapinduzi kitalipa iwapo amani itavurujika kutokana na hujuma zao. Tatu, ACT Wazalendo kimefanya mawasiliano na vyama vingine vya upinzani ili kuunganisha nguvu katika kukabiliana na hujuma hii iliyofanyika. Huu ndio wakati mwafaka zaidi kwa vyama vyote vya upinzani kuwa na mshikamano dhidi ya udhalimu wa serikali ya CCM. Na mwisho, kamati ya uongozi ya ACT Wazalendo imeitishwa kwa dharura kwa ajili ya kutafakari hali hii mbaya kisiasa katika uhai wa demokrasia nchi yetu na kupendekeza hatua zaidi za kuchukua iwapo wagombea wetu nchi nzima hawatarejeshwa kugombea. Kamati ya uongozi itakutana kesho Ijumaa, na wakati huu ambapo wananchi wana uchungu na ugumu wa maisha, CCM imeamua kuwatukana kwa kuwanyima haki ya kuchagua. Kamati ya uongozi itatoa mwelekeo wa namna tutafanya siasa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana katibu mkuu. Waandishi, kama kuna maswali utajitambulisha jina lako na chombo chako kisha utauliza swali. Karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Gidi Usiluiza, natokea Star TV. Swali langu ni kwamba umezungumzia kwamba walikuwa wanawengua kwa kisingizio kwamba sio wakazi rasmi. Labda ili niweze kuwa mkazi na kuwa na sifa ya kugombea, japo sidhani kama hiyo ni tatizo kubwa, labda ni vigezo gani ambavyo amewambia kwamba ili aweze kuwa mgombea, ni vigezo gani anatakiwa kuwa navyo, kama ni makazi au amejenga labda makazi ya kudumu au utaratibu ukoje?
Asante, tutakusanya maswali matatu ya mwanzo. Karibu.
Naitwa Dani Kaboma. Mimi swali langu nilikuwa nataka kupata ufafanuzi kutoka kwa katibu mkuu kuhusiana na muunganiko wa vyama. Nimekusikia hapo umetaja kwamba mmewasiliana na baadhi ya vyama vya upinzani ili iweze kuungana kwa pamoja, kuunganisha nguvu moja. Ni vyama gani ambavyo mmewasiliana navyo mpaka sasa hivi? Swali langu la pili, tumeona kwamba hapa kati mlishawahi kwenda mahakamani kwa kesi kadhaa kadhaa hivi, lakini hatujawahi kusikia kesi hata moja ambayo mmefanikiwa pia kushinda. Na sasa hivi mpo katika hili tatizo ambalo tayari linaonekana pia ni tatizo kwenu. Je, endapo haya ambayo mnazungumza hapa mkiitaka serikali mtashindwa kufanikiwa, wananchi wategemee nini kutoka kwa ACT? Kwa sababu ndio chama kipya na watu walikuwa wanatarajia, si kipya kihivyo, lakini wengi walikuwa wanatarajia uchaguzi huu tuweze kuwaona, je, mtafanikiwa kufanya vizuri?
Asante, tutajibu hiyo awamu ya kwanza. Karibu katibu mkuu.
Asante. Kwenye swala la ukazi nafikiri imeainishwa mtu ambaye ana sifa za kugombea awe nani, lakini sisi tumesaiti hili kama sababu ambazo tunaona ni za kitoto zilizotolewa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ya kuambia wale waliogombea. Kwa hiyo nyingi ni za kitoto, unakuta mtu ni mkaazi, ana makazi pale, ameishi pale muda mrefu, wengine wana makazi ya kudumu, lakini ameambiwa kwamba sababu yake ya kuenguliwa ni kwamba yeye sio mkazi. Upande wa muungano nafikiri tumekuwa na muungano wa vyama vyetu kwa muda mrefu, kuanzia kwenye tulivyoshirikiana kwenye kudili na sheria ya vyama vya siasa. Ni vyama takribani 9, nafikiri ni Chadema, NCCR, Chauma, NLD, ADC na 9, nimesahau chama gani.
Sawa.
Ni vile vile ambavyo tulikuwa tunafanya kazi pamoja kwenye swala la sheria ya vyama vya siasa.
Sawa.
Lakini pia hujuma kwa chama kimoja ni hujuma kwa chama kingine, na wote tuko kwenye mchakato huo. Kwa hiyo hatufungi vyama vyote, nafikiri tutaendelea kuwaleta na wengi zaidi hata ambao hawakuwa na sisi wakati wa sheria ya vyama vya siasa.
Asante.
Na la tatu ni kuhusu kuamini mahakama.
Tutakwenda mahakamani.
Sisi kama chama tunaendelea kukusanya takwimu, tunaendelea kukusanya ushahidi, na kama tulivyosema, kesho kamati ya uongozi ya chama itatoa mwelekeo kwamba baada ya haya yote tunafanya nini.
Na kama unavyofahamu ACT tumekuwa tukitumia vyombo vilivyoko kupata haki zetu ikiwemo mahakama, na kama itabidi kufanya hivyo tutafanya hivyo.
Asante. Awamu ya mwisho maswali. John, alafu brother. Karibu.
Katibu Mkuu, umesema mnamtaka waziri mwenye dhamana ahakikishe haya mambo anayashughulikia, lakini hapo hapo umesema Jafo anatoa majibu ya kisanii kwa sababu amesikika akizungumza, na umesema hajachukua hatua yoyote kwa watu walioharibu uchaguzi. Unadhani haya mambo yanayofanywa na wasimamizi wa uchaguzi hayana baraka na viongozi wakubwa? Yaani wanapata wapi jeuri ya kufanya fraud kubwa kama hii kama hawana baraka na viongozi wakubwa ambao mnategemea hao hao ndo waje watoe solution?
Asante. Swali jingine, karibu.
Nakumbuka pia hapo hapo umesema mambo haya ni matokeo ya vikao vilivyokuwa vinafanyika Ikulu.
Asante John, umeeleweka. Swali jingine?
Naitwa Enoch Charles, natokea Nipashe. Tangu mchakato huu umeanza, sisi kama waandishi tumeshahudhuria press nyingi sana za malalamiko ya aina hii hii. Sasa nataka kujua mnawashirikishaje wananchi katika kuwapa support, kwa sababu yani ni kama vile sisi tumeandika sana, yani kama ni kuandika, kama ni kwenye TV, redio, magazeti, lakini inaonekana kama vile wananchi hamwashirikishi vizuri katika kuwapa backup.
Asante. Kuna swali jingine? Nadhani hayo. Karibu Katibu Mkuu kwa kujibu.
Asante. Kuhusu swala la kwamba tunafikiri kama mambo yatabadilika, kama tulivyosema, tumeona kwamba hii ni hujuma ambayo imepangwa na tumekuwa tukiwasiliana na waziri hata kwenye michakato mingine, pamoja kuchukua fomu yote yaliyokuwa ambayo tunaona hayafuati kanuni ambazo tulikubaliana. Na inaweza kwa vile ni hujuma na tunajua ni hujuma, sisi bado tunaendelea kusimamia kanuni na sheria, tunafata ili tuipate haki yetu, na tutaendelea kufuata hizo kanuni mpaka tuone mwisho itakuwaje. Kwa hiyo pamoja na kwamba unasema ni maelekezo sawa, lakini kuna kanuni ambazo zinasimamia uchaguzi huu ambazo sisi kama chama tunachoabaidi kwenye sheria na kanuni tunaendelea kuzifuata kupata haki yetu. Lakini swala la malalamiko, unasema tuko mbali na wananchi, si kweli. Sasa hivi ACT Wazalendo, watu wote makao makuu, mikoani, ngazi ya majimbo wanawasiliana na viongozi ngazi zote na kuwapa maelekezo wafanye nini. Kama nilivyosema, tumewaelekeza wakate rufaa na wanapopata tatizo wanarudi kwa viongozi wa ngazi husika na wanawapa maelekezo, na hadi ngazi ya taifa tumekuwa tukifanya hivyo usiku na mchana, na kazi hiyo inaendelea.
Asante, asante sana Katibu Mkuu, nadhani natosha kwa leo.